Nyumbani kwake marehemu Phanuel Marwa katika mtaa wa Mamboleo mjini Kisumu. Ndugu, jamaa na marafiki wakizidi kujipa moyo baada ya kukumbana na mauti ya mauaji ya mpendwa wao. Mfanyabiashara aliyekuwa akimiliki kampuni moja ya usalama ya Visho Security. Lakini sasa ndugu, baba na mume hayuko tena. Maisha yake yakiwa yalikatizwa kighafla jana usiku na watu wanaoaminika kuwa majambazi.
Mwili ilikuwa imekatwa hapa kwa masikio na hapo imepigwa pigwa, amevimba kila mahali. Alikuwa amepata accident, amepigwa machara mengi na walikuwa wamempora kila kitu isipokuwa saa tu ndio walimwachia kwa mkono tu.
Ni mauaji ambayo sasa ametulazimu kurejelea matukio ya hivi karibuni mjini Kisumu. Swali likiwa ni je, Kisumu kunani? Siku ya Jumatatu tarehe 29 mwezi Oktoba, kiongozi wa chama cha ODM tawi la Kisumu Town West Shem Onyango Kwega aliuawa mchana na watu ambao hadi sasa hawajulikani walikuwa ni akina nani. Ripoti za polisi zikidai kuwa yalikuwa ni mauaji yaliyotekelezwa na wahalifu waliompora takriban shilingi milioni 1.2. Siku ya Jumamosi tarehe 27 mwezi huu, Daktari Joseph Odhiambo, mtafiti katika kituo cha kukabiliana na maradhi na msomi ambaye wakati mmoja alijitokeza na kudai kuwa alikuwa amevumbua dawa ya kukabiliana na makali ya virusi vya HIV, akauawa na watu wasiojulikana. Hadi sasa uchunguzi bado haujabaini ni nani waliotekeleza mauaji hayo. Jumatatu tarehe 21 mwezi huu, mlinzi katika kanisa la Kiadventisti la Kisumu Central akakumbana na mauti sawia. Takriban shilingi 200,000 zikaporwa kutoka kanisa hilo. Taswira yenyewe ikionekana kwenye mitaa ya mji huo ambako kwa siku mbili zilizopita wenyeji wamekuwa wakikabiliana na polisi kwa misingi kuwa wanashutumu mauaji ya kila mara mjini humo, ili hali vitengo vya usalama vipo. Vijana watatu wakapoteza maisha yao kwenye makabiliano na polisi, huku viongozi kadhaa wa kisiasa wakipendekeza kufanywe mabadiliko kwa vitengo vya usalama katika eneo hilo.
Is at least disturbing, and we really want to put our heads together and get to know what really could be going on.
Je, ukweli utafichuliwa lini? Ama tatizo ni lipi Kisumu? Andas Ihachi, Citizen Nipashe.